Baadhi ya viongozi hubahatika kuandika vitabu vya mapito ya maisha yao ya kiuongozi wangali hai. Wengine mapito yao huandikwa na watu wengine, ama wakiwa hai au baada ya kutangulia mbele ya haki. Sisi wa Tanzania tumepata bahati ya mapito na mchango wa viongozi wetu kuandikwa kwenye mioyo yetu, mioyo ya wananchi wote wa Tanzania. Hivi ndivyo historia ya ndugu yetu Edward Ngoyai Lowassa ilivyoandikwa pia. Tumesikia salamu, risala na ushuhuda wa baadhi ya sura na kurasa za kitabu cha maisha ya ndugu yetu Edward Lowassa kwenye mioyo na ndimi za viongozi mbalimbali na wananchi kwa ujumla. Nyuso na majonzi na mioyo ya simanzi ni taswira tosha ya aina ya maisha na historia aliyoyaacha mpendwa wetu kwa wananchi na taifa kwa ujumla. Pamoja na kwamba msiba huu ni wa Watanzania wote na maombolezo haya ni ya kitaifa, ya ulezi na kuongoza vijana katika maisha yao ya kisiasa ilimjengea umaarufu na mapenzi makubwa miongoni mwa wengi. Na ndio maana alichosema mdogo wangu Freeman, yale matokeo ya zile kura ni kwa sababu hii. Alijenga umaarufu mkubwa sana yeye mwenyewe binafsi, na ndio maana yalikuja. Lakini pia tungeyasema sisi usingepata la kusema ndugu yangu, na ndio maana umekuja umepata la kusema. Kwa hiyo nakushukuru sana mdogo wangu. Sasa katika kuweka msingi wa malezi, alipokuwa mgombea wa urais mwaka 2015 aliweka wazi kwamba kipaumbele chake cha kwanza kilikuwa elimu, cha pili elimu na cha tatu elimu. Maana yake alipenda vijana wapate maarifa na ujuzi kwa ajili ya ustawi wa familia zao na jamii kwa ujumla. Mheshimiwa Lowassa alikuwa muumini wa elimu kama nyenzo ya kujikomboa na umaskini, na mara zote alisisitiza kwamba haupendi umaskini. Nakumbuka aliwahi kusema kwamba, na ninanukuu, "Nimekuwa na nitaendelea kuwa mstari wa mbele katika kusisitiza umuhimu wa elimu bora na kwa wote, elimu inayowaandaa vijana kuingia kwenye soko la ajira la dunia." Imani na msimamo wake katika elimu ndiyo ilimsukuma kusimamia kwa mafanikio mpango wa maendeleo ya elimu ya sekondari akiwa waziri mkuu katika awamu ya 4 ya uongozi wa nchi hii. Mpango huu ulilenga kuongeza idadi ya wanafunzi wanaopata elimu ya sekondari kwa kuratibu na kusimamia ujenzi wa shule za sekondari katika kila kata nchini. Licha ya maoni kinzani kutoka kwa baadhi ya wadau wa elimu, Lowassa kama kiongozi anayejiamini na asiyeyumba katika kusimamia yale yaliyokwishamuliwa na serikali, aliweza kusimamia kikamilifu kujenga shule za sekondari za kata. Huyo ndiye Lowassa. Tangu wakati huo, serikali imeendelea kusimamia ujenzi na uendelezaji wa shule za kata kote nchini, na hivyo kuna idadi kubwa sasa ya shule za kata kutoka shule 828 mwaka 2004 hadi zaidi ya shule 5,000 sasa hivi mpaka mwaka jana 2023. Aidha, idadi ya wanafunzi katika shule za sekondari nayo imeongezeka. Wakati ule ilikuwa wanafunzi 265,000, lakini sasa tuna milioni 2 karibu na 800,000 mpaka mwaka jana. Sasa katika kufanyia kazi mawazo yake au maono yake